Kulia ni kuondoa maumivu ya namna fulani ndani. Na Mungu ametuumba hivyo ujue. Hatulii hivi hivi tu. Kuna machozi ya furaha, nimefaulu vizuri na toka machozi. Hukutarajia ujue.
Ndio.
Kuna machozi ya maumivu, ni tiba machozi. Lakini sio endelevu wakati wote. Ndio maana Biblia kwenye Yeremia sura ya 31 mstari wa 16 mstari wa 15 unasema sauti ilisikika Rama, Raheli akililia watoto wake wala asiweze kufarijiwa. Ile Yeremia 31:15. 16 anasema zuia sauti yako usilie na macho yako asitoe machozi, kwa maana kazi yako imepata thawabu. Machozi haya yawe ya muda, hata kama umeachwa ni ya muda tu, sio endelevu.
Na umeachwa labda na mchumba.
Hatuhitaji uchungu endelevu kwenye maisha. Anaandika kwenye Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56 anazungumza maneno mawili muhimu sana. Uchungu wa mauti ni dhambi. Ukiendelea kuweka uchungu muda mrefu unatengeneza dhambi. Unatengeneza kisasi na maumivu kwenye maisha. Hatuhitaji uchungu endelevu, tunahitaji kuishi jana, kuishi leo. Anaandika kwenye Ayubu sura ya 9 mstari wa 27. Ayubu 9:27, nami nikasahau kuugua kwangu, nikaacha kununa uso, nikachangamka moyo. Unalia kitambo nachangamka. Daudi alimlilia mwanawe aliyezaa na Bathsheba, alipofariki akachangamka, akasonga mbele. Kila jambo lina mwanzo na mwisho, sio machozi maisha yote. Huyo unatengeneza dhambi nyingine hii. Huyu mwanamke amepita, wapo wengine. Huwezi kuanza na mwanamke mmoja, wakati mwingine una approach wengi ujue. Hata akikuacha ujue mshukuru Mungu, katoe sadaka. Ulikuwa unaoana na kitasa hicho, usingemweza huyu. Wewe usilazimishe. Hata kwenye psychology unamapproach msichana anakataa, achana naye. Akisema sitaki, usimbembeleze, ndio sauti yake ya kweli.
Hivi.